Karibu mfuatiliaji wangu wa vipindi vya mafunzo ya program mbalimbali za kompyuta kupitia channel hii. Na katika somo la leo tutakuwa tukijifunza juu ya kusimamia akaunti za ndani za watumiaji katika kompyuta, au tunasema managing local accounts. Na mwisho wa somo hili mwanafunzi atakuwa na uwezo wa kufanya mambo yafuatayo. Atakuwa na uwezo wa kubadilisha jina la akaunti ya mtumiaji wa kawaida. Pia atakuwa na uwezo wa kubadilisha neno siri la akaunti ya mtumiaji wa kawaida. Lakini pia atakuwa na uwezo wa kubadilisha aina ya akaunti. Na pia atakuwa na uwezo wa kufuta akaunti za watumiaji wa kawaida katika kompyuta. Jina langu ni Baraka Yohanani. Fuatana na mimi mpaka mwisho wa video hii na kuhakikishia hutajutia MB zako. Ndiyo, ili kutengeneza akaunti ya kawaida ya mtumiaji inakupasa ufuate hatua zifuatazo. Lakini tu nikukumbushe, ili uweze kuwa na kibali cha kuingia kwenye kompyuta moja kwa moja na kutengeneza akaunti ya mtumiaji, inakupasa uingie katika kompyuta yako ukiwa administrator. Na kama utaingia kama mtumiaji wa kawaida, basi unapoendelea utaombwa uweke password au neno siri la administrator ili uweze kuendelea kutengeneza akaunti ya kawaida ya mtumiaji, kwani ni msimamizi tu wa kompyuta au administrator tu ndiyo ambaye ana kibali cha kuweza kufanya kazi hizi zote. Natumaini umenielewa. Naam, ukiwa umeyashika hayo basi ni kuongoze moja kwa moja katika hatua za msingi za kuzingatia ili kuweza kutengeneza akaunti ya kawaida ya mtumiaji katika kompyuta yako. Hatua ya kwanza, utakwenda moja kwa moja katika start button yako. Utakliki start button hapa chini kabisa kushoto, chini kabisa kushoto mwa kompyuta yako utakwenda utakliki hii start button. Hatua ya pili, utapanda juu kwenye icon hii hapa inaitwa settings. Utakliki hapa kwenye settings. Icon hii ya settings ikisha kufunguka itakusogeza moja kwa moja mpaka kwenye eneo hili hapa. Naam, ukifika kwenye eneo hili hapa kuna icon za maelekezo au za device mbalimbali katika kompyuta yako, lakini wewe moja kwa moja utakwenda kwenye eneo lililoandikwa accounts. Utakwenda utakliki pale kwenye accounts. Naam, eneo hili la accounts likisha kufunguka, unachokifanya moja kwa moja utakwenda kwenye eneo hili hapa upande wa kushoto. Upande wa kushoto hapa utakliki family and other users. Utakwenda utakliki hapo. Na baada ya kuwa umekliki hapo, menu hii hapa au window hii hapa itafunguka. Na ikisha kufunguka hapa kwenye eneo lililoandikwa other users, utashuka hapa chini kwenda kwenye hii alama ya kujumlisha ambapo pameandikwa add someone else to this PC, akiwa na maana kwamba ongeza mtu mwingine kwenye kompyuta hii. Utakwenda na kukliki hii alama ya kujumlisha. Utasubiri ikiwa inafunguka. Naam, ikiwa imefunguka moja kwa moja itakuletea how will this person sign in. Sasa utakachokifanya, kwa sababu utakuwa huna taarifa zozote, email address ya mtu moja kwa moja, utakuja hapa chini kwenye maandishi yaliyoandikwa I don't have this personal sign in information, utakliki hapa.
Utasubiri kidogo wakati inaendelea kutafuta. Ikisha kufunguka atarudi hapa, atakwambia create an account. Akakuonyesha mfano hapa. Sasa wewe utakachokifanya, utaachana na hizi hatua zote hapa juu. Utasema hivi, utakuja kwenye eneo lililoandikwa hivi, eneo hili lililoandikwa hivi, add a user without a Microsoft account. Utakliki hapa. Ukikliki hapa basi moja kwa moja atakuleta kwenye window hii hapa. Inasema create a user for this PC, kwamba tengeneza mtumiaji kwa ajili ya kompyuta hii. Basi moja kwa moja utashuka hapa chini kwenye eneo hili hapa palipoandikwa who is going to use this PC, kwamba nani anayekwenda kutumia kompyuta hii. Akiwa na maana gani? Utatakiwa uweke jina la mtumiaji, lakini pia utaweka password yake na utarudia tena kuweka password yake. Basi hapa tutaandika jina la mtumiaji. Mtumiaji huyu atakuwa anaitwa John Fleming. Ndio jina la mtumiaji au akaunti ya kawaida ya mtumiaji huyu anaitwa John Fleming. Baadaye tutakwenda kuweka password zake pale. Password zake utatype tena zile password. Baada ya hapo kuna sehemu hii hapa chini inasema hivi, in case you forget your password, yani ikitokea umesahau neno siri lako, unaandika lile neno la tunasema security question, swali la usalama. Unaweza ukaweka pale, ingawa sio lazima uweke swali la usalama ikiwa tu password ambayo umeiweka utaikumbuka au mtumiaji ambaye anakwenda kutumia hiyo akaunti ataikumbuka vizuri. Unachokifanya utakwenda moja kwa moja na kuklik neno next au tab hii iliyoandikwa next, utaklik hapo. Unaona, lakini baada ya kufikia anakuambia kwamba this field is required, kwamba huwezi kusonga mbele, lazima ujaze, yani yale maneno lazima uyajaze pale. Utafungua pale, utajaza. Kuna maswali, kwa mfano anasema what was your first pet is name, jina la hayawani wako wa kwanza alikuwa anaitwa nani? What is the name of the city where you were born, jina la mji ambao umezaliwa. Kwa hiyo katika maswali utachagua ile swali ambalo unaweza kulijibu. Naam, utachagua kwa mfano hapo mimi nimechagua what the name of the city, mimi nitaandika hapa Iringa. Swali la pili nitachagua hapo. Haya, alikuwa anaitwa nani huyu? Amina. Haya, swali la tatu nitachagua hapo. Anaitwa nani? Spana Boy. Haya. Haya, baada ya kuwa umeshajaza na umejibu maswali yote yaliyoulizwa, unakwenda una kliki next. Atakuleta hapo moja kwa moja. Mpaka hapa tunaona kwamba huyu mtumiaji wa akaunti ambaye tulikuwa tunamuongeza anayeitwa John Fleming tayari amekwisha kuongezeka mahali hapa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukatengeneza akaunti ya kawaida ya mtumiaji kwa jinsi kama hiyo. Naam, lakini pia ili kuweza kutengeneza akaunti ya kawaida ya mtumiaji unaweza ukatumia njia hii ifuatayo. Moja kwa moja unashuka chini kabisa kwenye skrini ya kompyuta yako, kwenye eneo la kutafuta au mahali hapa palipoandikwa type here to search, yani maanake andika hapa ili kutafuta, au kwa lugha nyepesi huwa tunasema search bar. Una kliki pale na unaandika neno control panel. Ukishaandika neno hili control panel, itafunguka menu. Kwenye menu hii ukija juu kabisa hapa utaona icon hii ya control panel na maneno yaliyoandikwa control panel. Basi utakliki hapo. Ukisha kukliki hapo, hii window ya all control panel items itafunguka. Kama unavyoona, hizi ni items zote za control panel. Lakini kwa sababu sisi lengo letu tunataka kutengeneza akaunti ya kawaida ya mtumiaji, Basi wewe utakuja kwenye item hii hapa au icon hii hapa iliyoandikwa user accounts na utakliki pale. Ukiisha kukliki pale, basi moja kwa moja window ya user accounts window hii hapa itafunguka na yenyewe inaonekana kama ambavyo unaona hapa jinsi ilivyo. Lakini sehemu ya chini ya iliyoandikwa make changes to your user accounts, hapa palipoandikwa fanya mabadiliko katika akaunti yako ya mtumiaji, chini hapa, kwa sababu lengo letu sisi ni kutengeneza akaunti ya kawaida ya mtumiaji, akaunti mpya ya kawaida ya mtumiaji. Wewe utakuja moja kwa moja kwenye orodha hizi zote, utachagua orodha hii iliyoandikwa manage another account, utafungua hapa, na ukisha kufungua hapa, window ya manage accounts itafunguka. Hii ni window ya manage accounts kama unavyoona hapa chini ya neno choose the user you would like to change, yani chagua mtumiaji unayetaka kumfanyia mabadiliko. Hapa unaziona hizi ni akaunti mbalimbali, akaunti za kawaida za watumiaji, lakini pia akaunti za wasimamizi. Menu hii itafunguka, lakini kwa sababu lengo letu ni kutaka kutengeneza akaunti mpya ya kawaida ya mtumiaji, basi wewe utashuka moja kwa moja hapa chini kwenye neno hili lililoandikwa add a new user in PC settings. Unaona kwamba ongeza mtumiaji mwingine katika mipangilio au katika sehemu ya kufanyia maboresho ya kompyuta hii au kompyuta yako. Basi utakliki hapa. Ukiisha kukliki hapa, basi huyu atakuleta moja kwa moja kwenye eneo hili hapa lililoandikwa family and other users. Sehemu ya kwanza imeandikwa your family. Sehemu ya pili hapa pameandikwa other users. Na kwa sababu wewe unataka kuongeza mtumiaji mwingine wa kawaida katika kompyuta hii, basi utakachokifanya utashuka moja kwa moja kwenye hii alama ya kujumlisha ambapo pembeni yake pameandikwa add someone else to this PC, yani ongeza mtu mwingine kwenye kompyuta hii. Basi utakliki hapo, na ukisha kukliki hapa moja kwa moja window hii itafunguka. Hapa anaposema create a user for this PC, anamaanisha kwamba ongeza au mtengeneze mtumiaji kwa ajili ya kompyuta hii. Unaona? Lakini ukishuka hapa chini kuna swali unaulizwa, who is going to use this PC? Nani anakwenda kutumia kompyuta hii? Hapa ana maana kwamba unatakiwa uingize jina la mtumiaji, lakini vile vile kuna sehemu andika make it secure, ilinde, akiwa na maana kwamba unatakiwa kuingiza neno siri au password ambayo atatakiwa kutumia huyu mtumiaji. Kwa hiyo hapa mimi nitaingiza jina la mtumiaji. Huyu mtumiaji atakuwa anaitwa Simon Bao. Anaitwa Simon Bao. Huyu ni mtumiaji ambaye anaongezeka kwenye kompyuta. Lakini vile vile natakiwa niweke neno siri. Ni lazima uweke password pale. Nitaweka password mimi. Ukisha kuweka password, kuna sehemu imeandikwa re-enter password. Maana yake rudia tena kuingiza hiyo password. Kama kawaida nitaweka password, lakini hakikisha unaporudia kuweka password unaweka ile ile inayofanana kila kitu na ile ya kwanza. Usiweke maneno mengine ya tofauti, itakugomea. Lakini pia hapa chini kuna sehemu ambayo unatakiwa kuweka kujibu maswali. Nini? Anasema in case you forget your password, ikitokea umesahau neno siri lako. Naam, haya maswali unayoyajibu yatakusaidia kuipata tena hiyo password yako. Naam, kuna swali la kwanza linasema security question number 1, swali la kwanza la usalama. Anasema what was your first pet's name? Jina la hayawani yako wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Haya ni maswali yote, kwa hiyo utakuwa unachagua lile swali ambalo unaona litakuwa kwako wewe ni jepesi kujibu, basi utakuwa unachagua na kulijibu. Hayawani yako wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Mimi namuita hapa, alikuwa anaitwa Amina. Amina.
Yule mbwa wangu wa kwanza nilikuwa namfuga au paka wangu wa kwanza nilikuwa namfuga, au kwa majina mengine tunasema hayawani, yani wale wasiokuwa na utashi wanaitwa hayawani. Alikuwa anaitwa Amina huyo wa kwanza kabisa ambaye mimi nilimfuga, nimempa jina la Amina huyo. Lakini kuna security question namba 2 hapa, unafungua. Anasema what is the name of the city where you were born? Jina la mji ulikozaliwa. Mimi ni Muhehe wa Iringa huku, kwa hiyo najaza hapa Iringa. Iringa mjini ndiko nilikozaliwa. Lakini kuna security question namba 3 hapa, anasema what was your childhood nickname? Jina lako la utani la kitoto. Mimi nilikuwa naitwa Andunje. Walikuwa wananiita Andunje kwa sababu mimi ni mfupi. Andunje. Andunje, nilikuwa naitwa Andunje. Na baada ya hapo basi wewe utakliki baada ya kuwa umeshajibu maswali haya yote utakliki next. Naam. Ukiisha kukliki next basi utarudishwa moja kwa moja kwenye window hii inayosema family and other users. Ukishuka moja kwa moja hapa chini ukianza kuangalia wale watumiaji waliokuwepo, utakuta Simon Bao ameongezeka katika orodha ya watumiaji katika kompyuta hii. Naam, hiyo ni njia pia ambayo unaweza kuitumia kuongeza mtumiaji katika kompyuta yako. Kwa kufuata taratibu na kanuni hizo ambazo tumezifuata toka mwanzo, basi unaweza ukafanya kama hivyo na hatimaye mwisho wa siku ukawa umeongeza mtumiaji kwenye kompyuta yako. Ndio. Na hatua zifuatazo ni lazima uzingatie ili kuweza kubadilisha jina la akaunti ya kawaida ya mtumiaji. Hatua ya kwanza, utashuka moja kwa moja hapa chini kwenye taskbar yako. Kwenye taskbar yako, tunaposema taskbar ni eneo hili hapa la chini kabisa la kompyuta yako, na utasogea upande wa kushoto kabisa kwenye eneo la kutafuta, naam, eneo la kusearch palipoandikwa type here to search. Utakliki hapa na utaandika neno control panel. Control panel. Na ukishaandika neno control panel, ukiinuka kwenye menu hii utakuta icon ya control panel imetokea hapa. Basi unakuja moja kwa moja hapa kwenye icon hii ya control panel, una click hapa. Ukisha kukliki hapa, menu hii au window hii itafunguka, kwa sababu lengo letu na nia yetu kubwa ni kutaka kubadilisha jina la akaunti ya kawaida ya mtumiaji. Unashuka moja kwa moja, unaacha icon hizi zingine zote, unakuja moja kwa moja kwenye icon hii iliyoandikwa user accounts. Utakwenda utafungua pale. Naam, user accounts window itakapofunguka moja kwa moja utashuka, utakuja kwenye eneo hili lililoandikwa manage another account. Utafungua hapa. Ukiisha kufungua hapo basi akaunti za kawaida na akaunti za wasimamizi wa kompyuta hii zote zitatokea eneo hili hapa. Lakini lengo letu kwenye hatua hii ni kwamba tunataka kubadilisha jina la mtumiaji katika akaunti ya kawaida ya mtumiaji. Kwa hiyo tutakuja kuchagua akaunti mojawapo kati ya hizi hapa. Na wakati huu nitachukua akaunti hii ya Johnny Fleming. Utakuja kwenye akaunti hii hapa ya Johnny Fleming, basi nitakliki hii akaunti. Akaunti hii ikiisha kufunguka itaniletea taarifa zake. Kwa mfano hapa anasema make changes to Johnny Fleming's account, kwamba fanya mabadiliko katika akaunti ya Johnny Fleming. Na kwa sababu lengo letu tunataka kubadilisha jina la akaunti hii, utakuja moja kwa moja kwenye orodha hii au listi hii hapa, utachagua sehemu iliyoandikwa change the account name, akiwa na maana kwamba badilisha jina la akaunti. Utakliki hapa. Ukiisha kukliki hapa, basi window hii au menu hii hapa itafunguka, inakuonyesha hapa. Anasema hivi hapa juu, ukisoma anasema type a new account name for John Fleming's account, andika jina jipya la account kwa ajili ya akaunti ya John Fleming. Basi moja kwa moja hapa chini kuna sehemu ya wazi au kuna kibox kimeandikwa new account name. Utakliki hapa na ukisha kukliki hapa, basi utakuwa tayari kubadilisha hilo jina. Mimi nitaandika hivi, Spanner Boy. Unaona, Spanner Boy maanake ni jina ambalo nataka liwe badala ya John Fleming. Baada ya kuwa nimekwisha kuandika jina hili la Spanner Boy, basi utashuka moja kwa moja hapa chini palipoandikwa change name, yani badilisha jina, utakliki hapa. Naam, ukisha kukliki hapa, basi moja kwa moja utarudi kwenye window hii hapa au kwenye eneo hili hapa. Ukiangalia moja kwa moja kwenye eneo hili hapa la account ambayo kwanza ilikuwa na jina la John Fleming, sasa hivi jina limebadilika na sasa anaitwa Spanner Boy. Ndiyo, hatua hizo chache na kwa ufupi sana ndizo unazoweza kuzifuata na kuzitumia kwa ajili ya kuweza kubadilisha jina kwenye akaunti ya kawaida ya mtumiaji. Naam, na ili kuweza kubadilisha neno la siri au neno siri katika akaunti ya mtumiaji, hatua zifuatazo ni lazima zizingatiwe. Utashuka moja kwa moja chini kabisa hapa kushoto kwenye kompyuta yako kwenye eneo la kutafuta au eneo la kusearch. Kama kawaida, utaandika neno control panel. Na utapandisha juu kwenye menu iliyofunguka. Utakuja moja kwa moja hapa utakuta icon hii ya control panel imefunguka. Utaklik icon hii. Na icon hii ya control panel ikishafunguka kama hivi na kukuleta kwenye window hii au kwenye orodha ya menu hii, utakuja moja kwa moja kwenye menu iliyoandikwa user accounts. Utakliki hapo. Naam, window hii itakapofunguka inayosema make changes to your user accounts, utakuja moja kwa moja kwenye eneo hili lililoandikwa manage another account. Utafungua hapa. Naam, pakisha kufunguka basi moja kwa moja pata kuleta kwenye akaunti za kawaida na akaunti za watumiaji wa kompyuta hii ninayoitumia. Naam, lengo la kipengele hichi ni kubadilisha neno siri au kubadilisha password katika akaunti ya kawaida ya mtumiaji. Basi moja kwa moja nitakwenda kufungua akaunti ya mtumiaji wa kawaida anaitwa Spanner Boy. Nitafungua akaunti hii na ikisha kufunguka itanileta moja kwa moja kwenye eneo hili hapa kama ilivyoandikwa make changes to Spanner Boy's account, yani fanya mabadiliko katika akaunti ya ndugu Spanner Boy. Na lengo la mabadiliko ninachokufanya ni kubadilisha neno siri au kubadilisha password. Basi moja kwa moja kwenye orodha hii hapa hii, wewe utakuja moja kwa moja utachagua eneo, utachagua hapa palipoandikwa change the password. Na utakliki hapa. Basi pakisha kufunguka, basi pata kuleta kwenye window hii ambayo imeandikwa change a Spanner Boy, change Spanner Boy's password, kwamba badilisha password ya Spanner Boy. Basi utashuka kwenye eneo hili hapa moja kwa moja palipoandikwa new password, utaandika hapa password mpya. Lakini utaconfirm pale chini, utaandika. Akisha unapo confirm unaandika password ile ile, usikosee. Lakini pia utaandika uta type password, kidokezo cha neno siri. Umeona, utaandika hapo kama hivyo. Ukisha kumaliza, umeandika password mpya, umethibitisha password mpya na kuandika kidokezo cha neno siri. Ni muhimu vipengele vitatu vionekane. Basi moja kwa moja utashuka hapa chini palipoandikwa change password na utakliki hapa. Na ukisha kukliki hapa, hii inamaanisha nini? Atakurudisha hapa kwenye eneo hili. Ukisharudi kwenye eneo, manake tayari password imekwisha kubadilika. Kwa hiyo huyu Spanner Boy anapoingia kwa mara hii kwenye akaunti yake, basi atatumia akaunti hii, password hii mpya iliyobadilishwa, kwani ile ya kwanza haitatumika tena. Kwa hiyo hizo ndizo hatua chache na kwa ufupi sana zinazotumika kubadilisha neno siri katika akaunti ya kawaida ya mtumiaji, lakini vile vile unaweza Badilisha katika akaunti yako wewe administrator. Ndio tunaposema kubadilisha aina ya akaunti, maana yake ni hii: ni kuifanya akaunti kuwa akaunti ya msimamizi au kuifanya akaunti kuwa akaunti ya kawaida ya mtumiaji. Naam. Na ili kuweza kubadilisha aina ya akaunti, hatua zifuatazo ni lazima zizingatiwe. Hatua ya kwanza kabisa ni kwamba utakuja moja kwa moja kwenye eneo hili hapa chini kabisa ya kompyuta yako, eneo la chini ya kompyuta yako palipoandikwa type here to search, au tunasema kwenye eneo la search bar. Hapo moja kwa moja utaandika neno control panel. Kwenye menu hii hapa iliyofunguka, utakuja moja kwa moja utaona icon ya control panel na maneno yameandikwa control panel. Utafungua hapa. Naam, na control panel items window itafunguka na itakuonyesha item mbalimbali. Item mbalimbali hapa, lakini kwa sababu sisi tunashughulika na swala zima la user accounts na tuko kwenye kipengele cha kubadilisha aina ya account, basi wewe moja kwa moja utakuja kwenye icon hii hapa inayoitwa user accounts na utafungua hapa. Na window ya user accounts ikisha kufunguka, utakuja moja kwa moja kwenye eneo hili hapa lililoandikwa manage another account. Utafungua hapa. Naam, na window ya manage another accounts au manage accounts ikiisha kufunguka, basi itakuletea akaunti mbalimbali zilizopo katika kompyuta hii, yani akaunti za kawaida za watumiaji pamoja na akaunti za administrators. Ndio maana hapa anakwambia hivi, choose the user you would like to change, yani chagua mtumiaji ambaye unataka kumfanyia mabadiliko. Basi mimi hapa nitakwenda kwenye akaunti ya huyu anaitwa Spanner Boy. Naam, utakliki kwa namna kama ile, na change an account window itafunguka, itakuleta mpaka mahali hapa. Na sasa hivi tunataka kubadilisha aina ya akaunti kutoka kwenye listi hizi hapa, na wewe utakwenda kuchagua eneo lililoandikwa change the account type, yani badilisha aina ya akaunti, na utakliki hapa. Ukiisha kukliki hapa, naam, ile window ya change account type itafunguka. Ikiisha kufunguka window ya change account type, hapa pa chini ya hapa palipoandikwa choose a new account type for Spanner Boy, yani chagua aina mpya ya akaunti kwa ajili ya huyu mtumiaji anaitwa Spanner Boy. Hapa chini Spanner Boy kama ambavyo unamuona hapa chini, kuna eneo hili hapa au sehemu ya kwanza imeandikwa standard, lakini pia kuna sehemu ya pili imeandikwa administrator, na tunamuona huyu Spanner Boy hapa alikuwa ni standard user, yani mtumiaji wa kawaida, au tunasema anamiliki akaunti ya kawaida ya mtumiaji. Sasa unapokwenda kubadilisha aina ya akaunti ni kwamba unakwenda kumtoa Spanner Boy kutoka katika standard user, naam, na kumleta kuwa administrator. Utakuja utakliki hapa administrator. Kwa hiyo kitendo hiki kinaweza kikafanyika vice versa, yani aidha kumtoa Spanner Boy kutoka katika standard user, yani mtumiaji wa kawaida, kumleta kuwa administrator, au kumuondoa Spanner Boy kutoka katika hali yake ya kuwa administrator na kumleta kuwa standard user. Lakini kwa wakati huu tunamuondoa kwenye wadhifa wake wa kuwa standard user na kumbadilisha kuwa administrator. Kwa hiyo tutakliki hapa kwenye administrator. Naam, baada ya kuwa tumekliki kwenye administrator, hatua inayofuata basi unakuja moja kwa moja kwenye eneo hili lililoandikwa change account type. Utakliki hapa, badilisha aina ya akaunti, unakliki pale. Na baada ya kuwa umekliki pale, basi moja kwa moja utarudishwa kwenye window inayosema change an account. Window hii hapa. Na ukifika hapa kwa Spanner Boy moja kwa moja utakuta Spanner Boy sasa amebadilika kutoka kuwa mtumiaji wa kawaida na sasa amekuwa administrator. Hivi ndivyo ambavyo unaweza ukabadilisha akaunti, aina ya akaunti ya mtumiaji, aidha kwenda standard user account au kuwa akaunti ya administrator au akaunti ya msimamizi. Hatua hizo tulizozifanya ndizo zinakufikisha hapa katika tendo la kubadilisha aina ya akaunti. Naam, tunaposema kufuta akaunti ya mtumiaji au kufuta akaunti ya msimamizi, kwamba msimamizi mmoja anaweza akafuta akaunti ya msimamizi mwingine au msimamizi kufuta akaunti za watumiaji wengine huwa kawaida. Hii inamaanisha kuondoa kabisa kabisa watumiaji hawa kwenye kompyuta husika. Na ili kuweza kufuta akaunti za watumiaji kwenye kompyuta husika, hatua zifuatazo ni lazima zizingatiwe. Chini kabisa kwenye kioo cha kompyuta yako au kwenye kompyuta screen yako, sehemu iliyoandikwa type here to search au tunasema eneo la search bar, unakwenda unakliki pale na kuandika control panel. Naam, hapa kwenye control panel ndio mambo yote huanzia. Na ukirudi hapa kuangalia kwenye menu iliyofunguka, utaikuta icon hii ya control panel na maneno yameandikwa control panel. Basi utafungua hapa. Na window ya all control panel items itakapofunguka, itakuletea item mbalimbali ambazo zipo katika control panel. Lakini kwa sababu sisi tunashughulika na masuala ya user accounts au akaunti za watumiaji katika kompyuta, utakuja moja kwa moja kwenye item hii au icon hii ya user accounts. Naam, utafungua hapa. Utakliki hapo kama hivyo, na user accounts window hii hapa itafunguka. Na window accounts user ikisha kufunguka, wewe moja kwa moja utakuja kwenye eneo hili lililoandikwa manage another account. Utafungua hapa. Ukifungua hapo basi moja kwa moja manage accounts window kama unavyoona itafunguka. Na manage accounts window ikishafunguka itakuletea akaunti mbalimbali za watumiaji wa kawaida na wasimamizi wa kompyuta husika. Kama ambavyo unavyoona hapa imeandikwa choose the user you would like to change, yani chagua mtumiaji unaotaka kumfanyia mabadiliko. Na mimi moja kwa moja nitakuja kumchagua huyu anaitwa Spanner Boy. Utafungua kwa namna kama hiyo. Naam, change an account window itafunguka kama hivi, imekwisha kufunguka. Na hapa chini ya maneno haya yaliyoandikwa make changes to Spanner Boy's account, yani fanya mabadiliko kwenye account ya Spanner Boy. Naam, hapa chini kuna list hii kama ambavyo unaiona, lakini katika list hii tuko kwenye kipengele cha kufuta account au kudelete the account. Na wewe moja kwa moja utakuja utafungua kwenye kipengele hichi kilichoandikwa delete the account au futa account, maana ndicho kitu ambacho tunajifunza. Utakliki hapa. Naam, ukiisha kukliki hapa moja kwa moja delete account Window itafunguka na yenyewe itakuleta hapa kwenye maandishi haya yaliyoandikwa, do you want to keep Spanner Boy's files? Je, unataka kutunza faili za Spanner Boy? Kwa nini anakuuliza? Kwa sababu action unayokwenda kufanya ni hatari, kwamba unakwenda kuifuta hii akaunti, maana yake unakwenda kuiondoa akaunti hii kwenye hii kompyuta, kwamba haitakuwepo tena. Ndio maana anakuuliza swali hilo. Lakini kwa sababu lengo letu ni kufuta hii akaunti, hatuna haja ya kubakiza faili za huyu Spanner Boy. Manake kila kitu ambacho alikuwa anamiliki Spanner Boy kwenye kompyuta hii, manake ni lazima kifutwe. Hivyo basi utashuka hapa chini, kuna maneno haya. Eneo la kwanza hili limeandikwa delete files, na eneo hili la pili limeandikwa keep files, yani tutunze faili za Spanner Boy kama ambavyo hapo mwanzo tuliulizwa. Lakini kuna eneo hili la mwisho limeandikwa cancel. Sasa maeneo haya matatu manake nini? Kwenye delete files manake futa kabisa hiyo akaunti, haihitajiki kwenye hii kompyuta. Na hapa kwenye eneo la pili la keep files manake utunze files hizi, manake baadhi ya faili za huyu mtumiaji zinahitajika zibakize. Na kwenye cancel hapa maana yake ni nani? Kwenye cancel maana yake ailisha au acha tendo hili la kufuta. Maana yake usifute akaunti, acha ibaki. Sasa tunajifunza kufuta, tena kufuta na kuondoa kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja utakuja kwenye eneo hili la kwanza na kukliki hapa palipo delete files, yani maana yake futa files. Unakwenda unakliki hapa, lakini hata kuacha atakuleta kwenye window ya confirmation deletion. Yes, unatakiwa kuconfirm au kuthibitisha ufutaji wa hii account. Kwa hiyo window ya confirm deletion itafunguka. Naam, hapa atakuuliza, are you sure you want to delete Spanner Boy's account? Ili swali la muhimu unaulizwa. Yaani unaulizwa ili kuthibitisha maamuzi yako ya kumuondoa Spanner Boy au mtumiaji yote kwenye kompyuta ambayo unataka kumtoa. Lazima uulizwe ili kufanya maamuzi yakinifu kwamba unamtoa au anabaki, ama unafuta akaunti hiyo au una vichembechembe vya kuairisha kufuta. Na baada ya kuuliza swali hili, basi utashuka hapa chini. Kama unasema ndio unafuta, basi utakuja utakliki hapa delete account. Lakini kama umeairisha, utakuja eneo hili hapa lililoandikwa cancel. Na kwa sababu sasa hatuairishi, tunajifunza kufuta, tunataka kufuta, utakuja hapa kwenye delete account na utakliki hapa. Moja kwa moja utarudishwa kwenye window ya manage accounts. Na ukifika kwenye window hii ya manage accounts utakuta tu Spanner Boy hatupo naye tena kwenye kompyuta, kwamba umekwisha kumuondoa, umekwisha kumfuta, hayupo tena kwenye hii kompyuta. Kama ambavyo unaona Spanner Boy hatuko naye. Tuna Boanege, tuna Prediction, tuna Richard Yohanani, tuna Baraka Sanga, lakini pia tuna Happy Sanga, ila Spanner Boy alikuwepo, hayupo tena. Hii maana yake Spanner Boy amefutwa na hayupo tena kwenye kompyuta hii. Na kwenye kompyuta yako huyo unayemfuta hata kuwapo tena kwa namna kama hiyo. Ndiyo, hizi ndizo hatua za msingi ambazo inapasa wewe kuzifuata ikiwa unataka kufuta akaunti ya mtumiaji katika kompyuta yako. Lakini ukumbuke tu matendo haya yote utaweza kuyafanya ikiwa umeingia kwenye kompyuta hiyo ukiwa administrator. Na ukiwa umeingia kama standard user account au mtumiaji wa kawaida, au umeingia kwa akaunti ya mtumiaji wa kawaida. Kumbuka tu unapoendelea na vitendo hivi utaombwa uingize neno siri la administrator. Na ukiwa nalo neno siri la administrator basi utaingiza na utaendelea na vitendo vya kufuta hizo akaunti. Lakini usipokuwa nalo basi ujue kwamba hutaweza kufanya kitendo hicho. Na zingatia mahatua hayo, yatakuwezesha kufikia hapa tulipofika.